Nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Mzigo wa madawa ya kulevya umeshaingia. Mnatakiwa kuwa makini sana, na mkicheza na hii biashara yangu nitawapoteza kama nilivyompoteza Jamali.
Haipingwi bosi. Cha msingi ni kuzingatia vizuri sasa.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda.
Zahara na Amani, karibuni sana nyumbani. Poleni sana kwa changamoto zilizofika.
Asante kwa kutukaribisha kwa moyo mkunjufu.
Kamara, ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Mungu akujalie heri kwenye mafanikio mema ya maisha yako.
Amin. Hata msijali, ngoja nikawaletee kinywaji.
Jamani Gamar, wala usijisumbue. Sisi mbona tuko sawa?
Hata msijali.
Ndiyo, tabia zako hazikunipendeza, ndo maana nikaondoka kimya kimya na kuacha kazi bila kukwambia, maana ningekutaarifu sijui ingekuwaje. Labda ungenitoa uhai wangu na kuniharibia uvulana wangu, na hicho ndicho nilichohofia kwangu, maana naogopa. Na nilishakusamehe kitambo, ila kurudia kufanya kazi hapo haiwezekani na haitowezekana abadan hasilan. Alijiona mjanja juu ya kutaka kunilaghai kingono juu ya pesa zake. Sasa anajuta kweli, majuto ni mjukuu huja baadaye.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda.
Mpaka saizi yani mtu namsubiri hajafika. Simu nikimpigia mteja. Vijana wangu wanaoandika kazi wazembe sana, wazembe. Mbona mimi Bwana Musa napata shida kabisa.
Vipi bosi?
Vipi? Mbona umekawia hivyo?
Samahani bosi. Aya, nimepotea kiasi. Na isitoshe simu yangu ilizima moto, ndio maana sikufika kwa haraka.
Vipi? Mzigo uko salama?
Mzigo uko salama kabisa bosi.
Na huko unapokuja njiani hukupata shida yoyote ya mapolisi, watu?
Hapana bosi. Shida iliyotokea njiani ilikuwa ile simu tu, lakini nashukuru Mungu. Mzigo uko salama kabisa na hakuna shida yoyote. Hiyo ya simu tu bosi.
Kwangu. Najua nilikukosea vya kutosha. Hadi sasa moyo wangu unalia juu yako. Ila Munir, uliamua kunifukuza nisiwe karibu yako. Usinifanyie hivyo mwenzio. Naomba nafasi ya pili Munir, sababu wewe kule shuleni ndo wanifanya mpaka nafaulu mitihani yangu kwa kuweza kunipa magomba. Sasa ukiwa mbali na mimi itakuwaje? Acha niigize na kupenda kwa lengo ili nifaulu mitihani yangu.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda
Ehe, afadhali nimekupata.
Ndio mimi. Sema ulicho nacho, maana sio kwa hali hiyo. Na kuona umeshangaa kama tumbili vile akaona ndizi.
Rio, kidogo naona hapa kuna jua, tusogee pale ili tuweze kuzungumza. Rio, wahisi kakako Kibo alifanya maamuzi ya sawa, ama angelikuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani?
Mimi naona sawa, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wake.
Kwa hiyo hii hali unachukulia simple, sio?
Ndiyo, kama wewe umeliweka moyoni, una roho ndogo. Usiwe hivyo, wewe ni mtoto wa kiume, jishikilie.
Rio, kwa hiyo umeamua kunitusi, sio? Hivi familia yenu inanitafuta nini mimi hasa?
Vipi kaka, kipi kilichokusibu mpaka uko kwenye hali hiyo?
Si ni huyu mkosefu wa adabu amenipigia naomba msamaha eti nirudi kazini.
Sasa umechukua uamuzi gani?
Siwezi kurudi kufanya kazi kwake, na vile yanisumbua, namba nabadilisha niepuke uhasama.
Umefanya uamuzi mzuri wa kiume, na hiyo namba ukichukua utanipa, maana si unajua chako ni changu na changu ni chetu. Alafu niliongea na dada, yarudi kutokea safari, pia tutakuwepo naye.
Sawa, tumwombee Mungu afike salama.
Haya, twende ndani tukapate kiamsha kinywa.
Mbona ni vitu vya kawaida? Sema wewe ni miayusho tu. Ubaya wako wafosi mapenzi wakati ushaambiwa. Akili yako kwa sasa uiwekeze kwenye masomo.
Sawa, wacha tuone kati ya Kibo na mimi nani atawini kwenye sherehe.
Tatizo sio mwanaume anayemtongoza mwanamke wa mtu. Tatizo ni mwanamke mwenye ambaye anaonyesha mazingira. Hapa hata nikijaribu sitafanikiwa. Hapa hata nikijaribu, maana wanajua mipaka yao na kujiheshimu. Lakini mwanamke wa mtu hutongozwa tu pale anapoonyesha green light ya kwamba kuwa yeye ni easy to get.
yananizidia, penzi maradhi, nashindwa zuia, machozi nalia lia, karibia kitanzi najizuia,
Wewe kuwa na makasiriko tu all the time, wenzako wanaingia kingi kirahisi tu.
shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda.
Dada, nakuomba mara moja.
Nisubirieni kidogo, naja.
Ustahimilivu naishinda, bora niseme.
Kaka mkubwa, leo nataka tuanze plani yetu vizuri kuhusu shemegi yangu Michelle.
Haina noma, ila ni plan gani unataka tuanze nayo?
Ni kumtuma rafiki yake Michelle akusetie mpango wa kukutana naye. Tena hiyo sehemu iwe kuna vinywaji mumeviandaa. Tena kinywaji cha Michelle mukitie dawa za usingizi. Akishalegea wamchukua waja naye geto, wafunika kombe mwanaharamu apite.
Natamani kufanya hivyo, ila kwa bahati mbaya rafiki yake Michelle ambaye ni Maureen alisafiri na hajulikani atarudi lini.
Shit, hii plani ingekuwa tumemweza Michelle.
Sijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati wake.
Sawa, ila Maureen amezingua kinoma.
Licha uvumilivu, mishizioni mbivu, anafanya nteteme.
Haya, una yapi mpaka umeniita huku?
Wale niliona pale ni kina nani? Na wamefuata nini nyumbani kwetu? Naona kabisa amejiachia, kana kwamba hapa ni kwao.
Wacha roho chafu, yule msichana ni rafiki yangu na mpenzi wake.
Sasa kwa hiyo nyumba yetu imekuwa ni hani, sio kusema kila apenda nao watakaopatana. Hii ndio sehemu ya kumalizia haja yao. Sasa wewe niangalie nao macho yako, ukimaliza uende ukaondoe. Sitaki kuwaona hapa, la sivyo.
Utanifanya nini? Mbona hizo nguvu zako hukutumia kwa kakake Michelle?
Oh, kwa hiyo naleta dharau, sio? Wacha kunyeshe, tuone panapovuja.
Hope mko poa.
Ndio bosi.
Nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Mzigo wa madawa ya kulevya umeshaingia. Mnatakiwa kuwa makini sana, na mkicheza na hii biashara yangu nitawapoteza kama nilivyompoteza Jamal.
Haipingwi bosi. Cha msingi ni kuzingatia vizuri sasa.
Na unacheka Babli pamoja na mwenzako, fata kadha wala msifate kadha wa kadha.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda ulikuwa moyo, shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo, kukupenda ulikuwa moyo. Shida mapenzi tanoma kishenzi.